Mmoja wa waandaaji wa michuano ya Rasso Cup eneo la Loiyangalani, Damaris Kawap, akanusha madai kwamba waliwatelekeza vijana wa timu ya mpira wa miguu ya Moite baada ya michuano hiyo kukamilika tarehe 7 mwezi huu wa Disemba. Damaris ametaja kwamba atawasilisha malalamishi yake pia kwa wazee wa eneo hilo ili waweze kuwaonya vijana wa kundi la Team Change ambao anadai kwamba ndio wanaoharibia jina. Mwanahabari wetu Isaac Waihenya anatuarifu zaidi.
Mmoja wa waandaaji wa michuano ya Rasso Cup katika eneo la Loiyangalani, Damaris Kawap, amekanusha madai kwamba waliwatelekeza vijana wa timu ya mpira wa miguu ya Moite baada ya michuano hiyo kukamilika tarehe 7 mwezi huu wa Disemba. Akizungumza na Shajara ya Redio Jangwani kwa njia ya simu, Damaris Kawap ametaja kwamba madai yaliyoibuliwa hapo jana na mmoja wa wasimamizi wa kikosi cha Moite FC George Etira kuwa vijana wa kikosi hicho wamekwama mjini Loiyangalani kwa kipindi cha wiki moja unusu tangu michuano hiyo kukamilika kuwa sio ya kweli. Damaris ameweka wazi kwamba hapakuwa na makubaliano yeyote kuwa timu ya Moite ingerejeshiwa fedha walizotumia kusafiri kuhudhuria mechi hiyo na pia nauli ya kurejea Moite baada ya michuano hiyo kukamilika, huku akitaja kwamba makubaliano yaliyokuwepo ni kuwa watawapa chakula wachezaji watakaohudhuria mechi hiyo, jambo ambalo walitimiza. Aidha, Damaris ametaja kwamba vijana hao walirejea manyumbani mwao kitambo, huku akikariri kuwa madai yaliyoibuliwa na uongozi wa timu ya Moite FC ni propaganda zinazolenga kumchafulia jina kutokana na msimamo wake wa kisiasa.
So hiyo ingine ni stories of kuniharibu jina.
So there was no agreement before wakuje kwamba you will reimburse the amount of money yenye watatumia kutoka Moite.
There was no agreement. That is their story.
So the agreement ilikuwa gani before wakuje?
The agreement, we were to put them off from attending the games because of those problems. So because they wanted the Rasso Cup, they just came. They say we will attend. So they came by their means. Na kwa sababu ya huruma yangu, kaongea na sapota yangu, tukatoa chakula ya 10,000, wakapishwa, na sasa they have to kuharibu jina. Mimi sijaandikishana nao anywhere. Hata wazee wanajua kwamba tumefanya agreement, wa vijana wamelipwa, walijileta wenyewe. Na already they are not there, wamerudi kitambo, wamerudi. This is 2 weeks after tournament. Hiyo ni stories ya kuharibu jina yangu.
Was there any agreement kwamba mtawapea fare ya kurudi after wamefika?
Hakuna agreement tu, ni chakula. Agreement ni chakula ndio sisi tunasimamia. Hao wote they have families in Loiyangalani, wako na families. Hii mambo ya kusema tunachea sijui nini ni stories tu.
Damaris hata hivyo ametaja kwamba atawasilisha malalamishi yake pia kwa wazee wa eneo hilo ili waweze kuwaonya vijana wa kundi la Team Change na ambao wanadai kwamba ndio wanaomharibia jina.
They are not there. Saa hii hivi wako Moite. Vijana tu wenye wamelipwa wameambiwa endeni semeni hivi. When we will be back, we are going to make the mkutano ya wazee, the same team waonywe. Walimu wafanye kazi yao, ma CLOs wafanye kazi yao. Mimi ni mama respectable, niko na familia, niko na rapport yangu. Siwezi kubali mtu akuje kuniharibu jina.
Bi Damaris, you can confirm kwamba hakuna vijana wa Moite ambao wamebaki Loiyangalani?
Hakuna, this is 2 weeks after the tournament. Inajiita Team Change. Imetatiza sana watu. Last time they were fighting the current MCA. Mkutano mingi imefanywa chini ya wazee. So saa hii they have moved from MCA to Damaris.
Kadhalika, Damaris ametishia kwenda mahakamani kuwashtaki pia vijana ambao wanataja kwamba wanamchafulia jina.
Mimi ni siasa purely na mimi siogopi kama mwanamke, I am a strong woman and I know my right. Nzuri hiyo kitu ilinipata nikiwa Marsabit. Na saa hii niko kwa DCIO. Already nimeongea na Mheshimiwa Rasso asubuhi, alipata hiyo clip, akaniambia sasa endelea kulingana na
Hata hivyo, taarifa kutoka ofisi ya Saku CDF hapa mjini Marsabit imethibitisha kwamba vijana hao walifaa kupewa angalau shilingi 18,000 baada ya michuano hiyo, fedha na ambazo alikabidhiwa Damaris ili kuweza kuwakabidhi.
Kuna vile tulikuwa tumejadiliana nao ya kwamba hatuna pesa ya kutoa teams kutokea Moite, kutokea wapi, sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo wale wanaweza kukuja wakuje, at least number 1, 2, 3 watapata zawadi, na hata wale wengine watapangwa tu polepole, kwa sababu walikuwa wanasema number 1 to 19 wote wapewe hata kama ni pesa ama jazi. Tulienda mpaka Loiyangalani tukacheza vizuri. Kwa hivyo tulipanga shilingi 8,000 pesa ya transport ya Moite, na tukapanga shilingi 10,000 kwa sababu walikuwa na deni ya chakula. Walisema walipiwe 18,000, wangefaa kupata 8,000 ya transport na 10,000 ya deni ya chakula ambayo walikuwa In fact hata mimi nilisikia tu jioni ya kwamba Moite hawajapata chochote. At least 18,000 wangepata, lakini I don't know what happened.
Nani alifaa kutoa hizi pesa ukisema hawajapata? Na umesema mlikuwa na Damaris, hata yeye anashangaa mbona hawajapata.
Hapana, sio anashangaa, unajua pesa hiyo ndo alikuwa nayo.
So Damaris ndiye alifaa kuwapea pesa.
Damaris ndo alikuwa awapee pesa. So kuna kitu kama hiyo ambayo ilitendeka. Hata mimi niliona tu kwa group nikasikia kwamba hawajapata pesa, but I never bothered because what I knew was that Moite watasotiwa na wataenda nyumbani siku hiyo hiyo.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.
Shukran Isaac Waihenya kwa taarifa hiyo. Turejee.